Naitwa Masaga Pius Kaloli, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya, lakini nje na siasa mimi ni mdau mkubwa sana wa michezo, na kama mdau wa michezo leo tumekuja kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya kengold ambayo kimsingi makao yake makuu ni huko ninakotoka Chunya. Kwa hiyo jambo la kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametufikisha hapa. Tunaweza tukapeleka pongezi nyingi sana pia kwa mmiliki wa timu kwa maana ya Kenneth kwa namna ambavyo amepambana kwa misimu kadhaa. Timu haikuweza kupanda daraja, lakini leo hii timu imepanda kwenda ligi kuu, ni jambo la pongezi sana kwake. Ninajua mnajua kwamba kuna timu zipo zinatokea hapa mjini, tuna timu zetu kama Mbeya City zina kampani kubwa sana ya halmashauri, wabunge, lakini kwa mtu mmoja anapambana namna hii na kuisogeza timu ligi kuu sio kitu kidogo. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana, ninampongeza sana. Lakini pia ninawapongeza wanamkoa wa Mbeya wote kwa ujumla, kwa maana ya kwamba timu yetu sasa si tena timu ya Chunya, ni fahari ya mkoa wa Mbeya mzima, kwa sababu tunajua timu zetu sasa nyingi zimeshuka daraja kwa maana Mbeya City na Mbeya Kwanza. Kwa hiyo sasa wana Mbeya wote tuungane kwa ajili ya kuipushi kengold. Nataka nitoe ushauri tu kwamba ni wakati sahihi sasa wadau kutoka Chunya, wazee wa makalasha, wazee wa migodi, wazee wa marudio waungane pamoja na wadau wote wa mkoa wa Mbeya ili kuisogeza timu na kuisaidia, maana hii timu sasa inakwenda kuwa tumaini la wana Mbeya, na timu kama hii itaongeza pia fursa za kiuchumi za kibiashara, sababu naamini pia Chunya vitajengwa viwanja. Tunapokuwa tuna timu tunajua mama ntilie wanauza chakula, tunajua machinga wanafanya biashara. Kwa hiyo mpira ndio uchumi wenyewe. Kwa hiyo mimi kama mwanasiasa na mdau mkubwa wa michezo ningependa sana kuwaomba wana Mbeya kwa ujumla wetu tuungane kwa pamoja, tuhakikishe tunaisapoti timu ya kengold ifanye vizuri. Na huu ni muda pia watajiri kutulia, kufanya upembuzi yakinifu, maana sasa hivi machawa wanakuwa wengi sana, watakuja wapambe, wataipoteza timu. Tunataka timu yetu imepanda, basi isishuke tena huku chini, kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana ya kutosha. Nawashukuru sana, asante sana.